Tuko na Mussa Mbisa hapa, mchezaji na mlinda mlango wa Tanzania Prisons. Mchezo umemalizika wa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africa. Kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Upinzani wote pande zote mbili tumeona walikuwa wanashambulia na sisi tunashambulia, lakini imetokea bahati kwao kwa siku ya leo, basi wameibuka na ushindi.
Mussa Mbisa, umekosekana kwenye game kwa muda mrefu sana. Majeraha ya hapa na pale yamekuweka nje kwa muda mrefu. Sasa hivi una hali gani na unajisikiaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kanirejesha tena uwanjani, japokuwa sijapata nafasi. Naweza kusema ni game plan ya mwalimu, lakini nisha recover, niko vizuri na mazoezi nishaanza kufanya. Basi naamini mwalimu atakapoona uhitaji wangu, basi next time naweza kuwa kwenye game.
Kocha ni mpya, pengine hili linamfanya kuwa na ugumu kwako kuweza kung'amua haraka kwamba kuna kitu gani, lakini pia labda kwa sababu hauja train kwa muda mrefu, labda ndio sababu ya kusema usubirie kwenye mbao ndefu.
Hapana, sio hilo, kwa sababu nisha recover toka muda. Sasa hilo tunawachia naweza kusema benchi la ufundi, wao ndio watakaoona wanastahili kuanza nani, anastahili kuanza nani, lakini kurecover nisha recover na kuna baadhi ya mechi nishacheza tayari.
Mechi inayofuata mnasafiri kuelekea kucheza na Namungo. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu pia. Mechi dhidi ya Singida ni mechi nyingine ambayo itakuwa ni ngumu kwa jinsi ambavyo inaonekana. Mmecheza vizuri sana, mpira unachezwa chini sana, lakini nafasi ambazo mpo, nafasi ya 9, bado tunaitamani kuona Tanzania Prisons wanaposogea juu kabisa. Kwa upande wenu mmejipangaje kuelekea game nyingine inayofuata hii?
Tumejipanga vizuri. Matokeo ya leo sidhani kama yatatuvunja moyo kuendelea kupambana mechi zijazo. Mechi ijayo tutacheza hapa hapa kutokana na ratiba ilivyotoka. Tutacheza na Singida, nadhani ni tarehe 14. Tumejipanga vizuri, hatujajipanga kuanzia jana au kuanzia lini. Toka ligi iliposimama tumejipanga kwa mechi zote za ligi zilizobaki. Na mimi hizo mechi zilizobaki tutafanya vizuri tofauti na game ya leo. Japokuwa leo tumefanya vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu.
Mashabiki wako walikumiss kwa muda mrefu. Watamani uambie kitu gani?
Mashabiki waendelee kuniombea kama walivyokuwa wananiombea mwanzo, kwa sababu kutoka katika operation sio kitu kidogo. Maana nimetoka katika operation na nimerecover, mazoezi nimeanza vizuri. Moyo kuniombea, naamini muda si mrefu ataniona nimerudi.